Na namba sita na ya mwisho ni kwamba practice au mazoezi, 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 mazoezi. Huwezi tu ukaamka kesho ukawa unajua jinsi ukawa na confidence ya kuongea na wanawake. Huwezi ukaamka kesho ukawa unajua jinsi maneno sahihi ya kusema na yapi si sahihi kusema. What's up YouTube, karibu tena JORAMS Dating Hub. Leo tunaenda kuongelea mada ambayo imewatesa wanaume wengi sana, yani wanaume wengi sana tumeteseka kwenye hili swala. Obviously kipindi unakuwa na wengine mpaka ni watu wazima tunavyoongea na bado still wanateseka. Na leo tunaenda kuongelea ni namna gani au jinsi gani ya kuwa jasiri au kupata ujasiri unapokuwa unaongea na wanawake, kwa sababu kuongea na wanawake, sometimes unaweza ukaona kama unakosea, au sometimes unaweza ukaona kama unafanya too much, au sometimes unaona kama nitakufa, kwa sababu ni kitendo ambacho ni intimidating, kinatisha, kinaogopesha. Kwa leo bila maneno mengi, bila choko choko nyingi, niende straight kwenye point, si ndio? Kwa kama ni first time una join hii channel, kama ndo mara yako ya kwanza unakutana nayo, hata kama wewe ni subscriber, mtu ambaye umekuwa ukiview hizi video mara kwa mara, jitahidi we like, comment, subscribe, afu niambie next time kipi niongelee. Bila kupoteza time, let's get straight to it. Sasa namba moja kabisa ni kuwa na mindset sahihi. Yes, ujasiri na vinginevyo vingi vinaanzia kichwani, vinaanzia kwenye mindset. Jinsi unavyojichukulia ile situation, jinsi ambavyo una approach hiyo situation, the way ambavyo unaanza kuongea na mtu. Je, wewe kwenye akili yako umejiwekaje? Kama umeanza kuona ni kama ni mtihani, ni swala gumu, yani ni kama una solve puzzle au unacheza chess, automatically hiyo itaonekana, yani mtu ataona kabisa huyu mtu ana try too hard kuonekana confident. Lakini kama ni mtu ambaye kwenye mindset yako ni kwamba hakuna cha kupoteza hapo, huyu hata akinikataa ni kama lesson, kuna kitu utakuwa unajifunza. Umeona? Kama mindset yako ni mtu ambaye mimi najiheshimu, najipenda na najiona ni mtu wa thamani na ni mtu ambaye napaswa kuthaminiwa na ni mtu ambaye mtu yeyote ana uwezo wa kuniheshimu na mimi nikamheshimu, automatically itaonekana, kwa sababu watu ambao wanajiheshimu ni kama wana communicate, yani wanasema mimi najiheshimu bila wao kuongea neno. Yani kama mindset yako haijakaa sawa, kama mindset yako ni mtu ambaye unajiogopa, unaogopa kwamba utakataliwa na nini, kumbuka kwamba kukataliwa ndo mwanzo wa kukubaliwa. Yani hakuna mtu ambaye anaanza kuongea na mtu afu hapo hapo akakubaliwa, labda kama wewe ni celeb au ni mtu ambaye ni maarufu ambao una influence, lakini tofauti na hapo lazima watu watakukataa. Na usichukulie kama mtihani au ni kitu kigumu kuwahi kutokea duniani au ni mtu ambaye sina thamani, hamna mtu wa kunithamini, hakuna mtu atakayenichukulia serious. Hapana, mindset yako ukishaibadilisha automatically, mpaka unavyoongea, mpaka unavyotembea, mpaka unavyo communicate na watu, utaonekana ni mtu mwenye confidence na ujasiri, tofauti na ambavyo utakuwa ni mtu mwenye mindset ambayo ni negative au mtu ambaye hajiamini. Tip namba 2 sasa ni kwamba zungumza kabla hujaongea neno. Yes, kwa kupitia nini? Kwa kupitia lugha yako ya mwili au wazungu wanasema body language. Yes, kwa sababu body language matters, ina maana kubwa sana. Nimeongelea kwenye video zangu nyingi, hata kwenye video ya mwisho ya kuhusiana na kuongeza mvuto. Ni mtu ambaye anajiamini, yani yuko na open body language, anaongea, ana engage, anagusa mtu sometimes, ana oh wow really, kweli, ni mtu ambaye ni confident. Lakini kama ni mtu oh, kutoka huko unakwepa eye contact, unakwepa kuonana na huyo mtu, automatically utakuwa unatoa zile signals za kwamba mtu ambaye hajiamini. Na hakuna watu ambao wako serious kuhusiana na swala la body language kama wanawake. Wanacare sana huyu mtu anajibebaje, huyu mtu anajichukuliaje, huyu mtu anajionaje. Kama ni mtu ambaye body language yako ime slouch, unamuogopa mtu kumwangalia mtu, automatically unaonekana sio confident na mtu atakudharau. Kwa neno la kwanza ambalo utaongea kwa mtu kwa kutumia lugha yako ya mwili. Lugha ya mwili inaongea. Mtu ambaye anajiamini anaonekana kabisa, ukimwangalia unajua mtu anajiamini, si ndio? Uwe ni mtu ambaye una open body language, uko wazi, unaongea, una engage, una ishara za mikono, pia una smile. Usio mtu wa kucheka cheka ovyo, kwa sababu ukiwa unacheka cheka ovyo ni sign ya kwamba huyu mtu ana akili vizuri, kwa sababu ma comedians na wengine ndo wanachekaga chekaga ovyo. Lakini kama ni mtu wa kusmile, hey, yeah, unaitwa nani bibi? Oh wow, wewe ni una jina zuri kinoma, afu unaonekana wa kishua, wewe wa kishua bana, automatically mtu anaona yes, huyu mtu ni interesting, hem, ngoja nichukue hata hizi dakika mbili tatu kumsikiliza anachokisema. Lakini kama ni mtu unajiogopa, hey, mambo.
Namba tatu sasa, tip namba tatu ni anza simple, usitafute mistari migumu. Hapa ndipo watu wanakoseaga sana, kwa sababu wanawaza naanzaje. Yes, kuna video nimeshaitengeneza ya conversation starter, namna gani ya kuanzisha mazungumzo na wanawake, lakini natamani nikukumbushe tena kwamba anza simple, chochote kinaweza kikawa ni conversation starter. Usije ukaanza la bidii, unajua wewe ni mrembo, natamani sana kuongea na wewe. Yaani hiyo inaonekana ni too long, yani kuna mtu mwenye muda wa kuanza kusikiliza muda wote eti unajua mimi ya anza simple. Hey, mambo, unanukia vizuri, nimepita hivi nikasikia hiyo harufu ya perfume nikasema lazima nikuulize inaitwaje. Oh, Lafa, okay, hiyo unaweza mwanaume katumia au ni ya wanawake tu? Oh, okay, same sex. Hey, by the way unanukia vizuri sana, unaitwa nani bibi? Oh, okay, jina zuri, jina zuri. Okay, unaelekea wapi? Unaelekea wapi? Labda naweza nikakusogeza. Mbona, yani chochote kinaweza kaanzisha mazungumzo. Uanze simple kama mambo au habari au unaanza na hata na compliment, especially compliment, yani ukianza kumsifia mtu ndio njia rahisi sana ya wewe kuanza kuongea naye, kwa sababu hakuna ambaye anachukia kusifiwa, si ndio? Especially na mavazi labda na kama ana harufu, kwa sababu mtu mpaka anaenda kuchukua harufu, obviously anategemea watu watasikia ile harufu ni kwamba inanukia vizuri, inapendeza. Sasa kama ukifika uka compliment kwenye harufu yake, ukafika compliment kwenye nguo ambayo alitumia muda mrefu sana kuichagua, kwamba anajali the way atakavyoonekana, automatically ataanza, oh okay, huyu jamaa yuko interested na mimi, ngoja nimpe time ya kumsikiliza. Sasa kuanzia hapo ushakupa time kusikiliza, unaweza ukaanza ka add, ka build conversation mpaka ukafikia kwenye stage ambapo unamwambia hey, nigie namba yako. Anza simple, usicomplicate mambo au wow yapo, so interview, so kesi hiyo ya kusolve. Namba nne, tunasogea, tunasogea, tunasogea. Tuko pamoja. Like, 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 subscribe, comment, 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 comment. Okay, namba nne ni kwamba sikiliza kuliko unavyoongea. Yes, yani unaweza ukawa unaona kama hivi jamaa vipi, sina bidi mimi ndo niwe naendesha kwa mazungumzo. Hapana. Mtu ambaye ni jasiri, mtu ambaye ni confident, mtu ambaye anajiamini hahitaji kuonyesha kwamba ana confidence, hahitaji kuonyesha kwamba yeye ndiye, yeye si. Hapana. Mtu ambaye ana confidence huwaga anawapa watu wengine chance ambao hawajiexpress, anawapa watu wengine sasa chance na wao wapate hiyo chance ya kujiexpress, kuongea, kuchukua stage, kufanya wanachokifanya. Kwa sababu gani? Kwa sababu binadamu tunapenda kujiongelea sisi. Yani kuna msemo unasema talk to a man about himself and he will listen. Yes, ongea na mtu kuhusiana na yeye na atakusikiliza. Kwa nini? Kwa sababu watu tunapenda kujiongelea. Kila mtu anapenda kuonyesha kwamba experience alionayo ndo bora kuliko ya watu wengine. Kila mtu anapenda kuonyesha kwamba life lake kidogo ni gumu kuliko mtu. Kwa wanawake especially mademu wanapenda sana kusikilizwa, hawapendi kupata mwanaume ambaye yeye ndo anaongea sana. Kwa mpe chance, umesha break ice, muulize maswali ambayo yanahusiana na yeye, atajiongelea yeye, afu wewe unasikiliza actively bila kukatia katikati ya mazungumzo au bila kumwambia unajua, sikia, sikia, sikia sana nikwambia. Hapana. Listen, listen actively. Hiyo itakusaidia sana kuonekana kama ni interesting. Hakuna ambaye anapenda mtu ambaye anamsikiliza. Mimi kama unanisikiliza na mimi nafurahi, naendelea kuongea sana, naendelea kuengage na wewe, lakini kama unaongea tu, mimi sipati time ya kuongea, kwa nini niwe interested na wewe? Okay, namba tano, tuna move, tuna move, tuna move. Namba tano ni ondoa ile hofu ya kukataliwa au kukataliwa sio mwisho wa dunia. Yes, kwa sababu kitu namba 15, namba 2, namba 3, namba 1 ni kwamba unaogopa atanikataa. Na unaona kama kukataliwa ndo mwisho wa dunia. Unaona kama yani huyu akinikataa sitakaa nipate mtu mwingine, nitakufa kesho jioni. Hapana. Obviously kukataliwa ni sehemu ambayo ni majifunzo, ni sehemu ambayo unapata namna ya kupractice na kuanza kujua, huyu amenikataa, kwa nini amenikataa? Umeenda umekaa kwenye drawing board una analyze, unajua nilimwambia mambo afu akakaa kimya. Je, sikuongea kwa sauti vizuri? Je, hakunisikia? Next time na improve wapi? Kipi nafanya, kipi sitafanya? Kama ni mtu ambaye unakataliwa, mimi siwezi hivi vitu, basi automatically ku lose na kupoteza wewe kwako itakuwa ni kawaida, kwa sababu hakuna mtu ambaye ameperfect hii game bila ku practice na kurudi. Hata mimi nilikuwa kama wewe, nilikuwa siwezi hata kusema mambo, hata kushika mkono nilikuwa siwezi, lakini sasa hivi naweza nikakutana na mwanamke yoyote nikaongea naye chochote na bado still tukaongea vizuri na nikachukua namba na nini. Lakini zamani walikuwa wananiona kama au jamaa vipi huyu, vipi huyu, vipi. Sasa Practice na pia kukataliwa sio mwisho wa dunia, usiogope kukataliwa. Tumia hiyo kama namna ya kujifunza. Na namba 6 na ya mwisho ni kwamba practice au mazoezi, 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 mazoezi. Huwezi tu ukaamka kesho ukawa unajua jinsi ukawa na confidence ya kuongea na wanawake. Huwezi ukaamka kesho ukawa unajua jinsi maneno sahihi ya kusema na yapi si sahihi kusema. Lazima upractice, na ukipractice, kadiri unazidi kupractice na kufanya mazoezi, ndivyo na unazidi kuimprove uwezo wako wa kuanza kuongea na watu mbalimbali. Anzia simple, anza na huyo mdada ambaye anauza vitu dukani hapo, anza kuongea naye. Umefika kuna mtu dukani ni mtoto wa kike, anza kuengage, anakuuzia nyanya, unamwambia afu unajua hizi nyanya siku hizi zimepanda bei, unajua juzi kati tu hapa zilikuwa 100, sasa hivi 1,300. Ya hii life mimi sijui kama nitaweza kuendelea kuishi daga kama hali ikiendelea kwa hivi. Ya ndio hivyo, biashara siku hizi ni ngumu, yani so wewe tunalalamika bro, yani chochote kile ambacho mtu yoyote yule unakuta anaweza kawa tu ni mtu barabarani yuko kule, hey, vipi bro, salimia. Hiyo inajenga confidence, kwa sababu haijalishi ni mtu ni either ni wa kike au wa kiume, lakini ukianza kuanzia mazungumzo na mtu yoyote, umekutana na mtu kwenye daladala, comment asi, leo kuna joto, kuna jifuta hasa hili joto hili, du, tumemkosea nini Yesu Kristo? Chochote ukianza tu kuzungumza hivyo, automatically unajikuta uko kwenye position ya kuanza kuongea na watu zaidi. Unaanza huyu kesho, huyu kesho kutwa, huyu kesho kutwa. Yote hayo inakujengea ile practice. After a while sasa unakuwa perfect kama sisi hapa. Unaweza kuweza kuengage na kuongea na mtu yoyote ambaye unataka bila kuona kama unanyongwa au unauawa. Umeona? Sasa practice, practice, practice. Sasa na kama umeenjoy hii video na kama umeona hii video imekupa chochote, kuna kitu kipi ambacho umejifunza, kuna kitu ambacho umepata, labda kuna ideas ambazo ulikuwa unazo na umeongezea zingine, niambie kwenye comment hapo chini. Alafu kama unatamani kujua kitu chochote, kitu kingine chochote, chochote ambacho unataka kujifunza, comment hapo chini, alafu mimi nitatengeneza video kwa ajili ya kujibu maswali yenu. After saying that, peace.